Naam, bwana, habari kubwa ni Paula kujifungua salama siku ya jana usiku, kama nilivyowajuza kwamba Paula alijifungulia katika hospitali kubwa ya Ocean Road hapa katika jiji la Dar es Salaam. Paula aliweza kujifungulia hapo jana usiku, watu wa karibu akiwemo mama yake huyo Kajala pamoja na Marioo walikuwepo hapo kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile ambacho kilikuwa kiendelea hapo hospitalini jana usiku. Na rasmi Paula ameweza kuruhusiwa na kuelekea huko nyumbani kwake anapoishi na Marioo, na mtoto yuko salama kabisa. Mtoto ni mzuri, mtoto huyo ni Africanist. Paula ameweza kumshare siku ya leo kuweza kuvujisha video huko Snapchat akiwa anambeba mtoto wake huyo kwa mara ya kwanza kabisa. Jambo hilo ni jambo kubwa ambalo limeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, huku Kajala akiwa pembeni kuweza kuhakikisha kwamba basi mtoto anakuwa katika uangalizi mkubwa, ushauri mbalimbali kuhusiana na mambo ya mtoto, malezi pamoja na kuweza kumhudumia. Haya ni mambo mazuri sana ambayo kwa sasa yanaendelea huko nyumbani kwa Marioo. Familia nzima imeweza kufika hapo kwa ajili ya kuweza kushuhudia mtoto wa Paula, kwa sababu ni baraka kubwa ambayo Paula ameweza kuileta katika familia yake huyo Kajala na familia ya baba yake huyo ambaye ni P-Funk Majani pamoja na familia ya Marioo. Hili ni jambo zito sana ambalo kwa sasa linaendelea baada tu ya Paula kuweza kujifungua salama usiku wa jana katika hospitali kubwa ya Ocean Road na hatimaye kuweza kuruhusiwa rasmi kurudi nyumbani, na kwa sasa Paula yupo katika uangalizi mkubwa kwa hichi kipindi ambacho Paula rasmi anaanza kukaa ndani na kuweza kula uzazi mpaka 40 itakapofika. Haya ni mambo mazuri ambayo kwa sasa yanaendelea hapo nyumbani kwa Marioo. Habari kubwa ni pia kuhusiana na mtoto huyo ambaye ameweza kuzaliwa, nimefanana sana na Paula, mwonekano pia hata nywele zina rangi nyeusi nyingi. Kwa mbali ana mwonekano wa Marioo, kichwa ni cha Marioo, lakini nywele pamoja na nyusi zimekuwa nyingi sana. Hizo ni nywele za Paula kwa sababu Paula ni Africanist, hivyo mtoto na yeye ameweza kufata uasili wa mama yake huo, na yeye mtoto kuweza kuzaliwa Africanist. Hili ni jambo zuri sana ambalo kwa sasa limeendelea baada tu ya Paula kuweza kujifungua salama siku ya jana usiku na kuweza kutrend kwa baadhi ya video pamoja na picha mbalimbali ambazo ziliweza kumuonyesha Paula akiwa hapo hospitalini na rasmi wameweza kurejea nyumbani huko kwa Marioo kwa ajili ya kwenda kupumzika, kwa sababu shughuli ilikuwa ni pevu mno. Paula aliweza kupiga kelele sana jana hapo Reba. Alikuwa akilia akipiga kelele kweli kweli, kwa sababu sio masihala kuweza kuzaa mtoto. Jana aliweza kuzaa kwa uchungu kweli kweli. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana.